Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ na East Vines bwana, leo tuko hapa na moja kati ya vijana ambao nadhani bila shaka huko mitandaoni umekutana na habari ambazo zinahusiana na vijana kwenda ZIMBABWE, nchi jirani kidogo, kwa ajili ya kwenda kujipatia kipato kwa namna moja au nyingine, kwa ajili ya kukizi mahitaji ya hapa na pale. So leo bwana, tumekutana na hii ni mwendelezo, hii ni interview nyingine tena kwa ajili ya kuzungumza na kijana ambaye na yeye pia amejihusisha katika mchakato huo kwa namna moja au nyingine, lakini yeye mambo yamekuwa tofauti na yule kijana wa mwanzo. So yeye atajitambulisha na ataelezea kuhusiana na hii issue. Tumeona kwamba ni vyema tukakuletea both sides ili uweze kufahamu kwamba mambo jinsi yalivyo kuhusiana na hii issue ya hii biashara ambayo ina trend huko mitandaoni. So kijana hapa yeye atatuambia jina lake, umri na vitu vingine kama hivyo, and then tutaendelea. Bwana kaka, habari za saizi?
Bwana safi, kwema?
Kwema kabisa. Ungejitambulisha, unaitwa nani na una umri gani?
Mimi naitwa Alex Daudi na miaka 26.
Sasa bwana Alex, kwanza kabisa labda Watanzania na watazamaji kwa ujumla wangependa kufahamu hapo awali ulikuwa unajihusisha na biashara gani kabla ya kwenda ZIMBABWE?
Bwana, mimi nilikuwa boda boda. Ndio nasafirisha watu kwa kutumia pikipiki. Ndio.
Na nini hasa kilichokufanya mpaka uende ZIMBABWE? Kwa sababu kama ulikuwa bodaboda basi obviously ulikuwa unapata kipato chako kama kawaida na maisha yalikuwa yanaendelea vizuri kabisa. Nini hasa kikakufanya kwamba ufanye maamuzi hayo magumu?
Ni kwamba binadamu tumeumbwa kutoridhika, lakini pia vile vile ni changamoto za hapa na pale zilizonifanya mpaka nimefika ZIMBABWE. Ndio.
Naam. Na changamoto zipi labda ungezielezea vizuri kabisa kwamba zimekufanya mpaka wewe uamue kwamba uone kwamba maisha kutafuta kwa namna nyingine haiwezekani, uamue kwenda huko ZIMBABWE?
Bahati mbaya nilikuwa naendesha bodaboda ambayo ilikuwa ni ya mkataba. Nadhani unafahamu bodaboda za mikataba, unapewa, unatumia ndani ya mwaka mmoja, baada ya hapo inakuwa ya kwako kabisa. Sasa mimi na bosi wangu niliendesha ile bodaboda takriban miezi 11. Ulibaki mwezi mmoja tu iweze kuwa bodaboda ya kwangu kabisa, yani kila kitu kiwe cha kwangu, kadi nigewe na bodaboda nigewe kabisa, iwe mali yangu kabisa. Sasa kwa bahati mbaya bwana, bosi wangu tukawa tukigombana katika ule mwezi mmoja, ika vibaya kwa upande wangu, yani yeye akachukua bodaboda yake na mimi nikawa sina bodaboda. Ndio.
So baada ya hapo maisha yalikuwaje labda?
Kiukweli maisha yalikuwa ni magumu kwa sababu nishazoea kazi yangu bodaboda. Hivyo basi nikabidi tu niende tu kijiweni nikadandadandie deiwaka za hapa na pale na vitu kama hivyo, ili mradi tu nipate hela ya kula. Ndio.
Naam. So baada ya hayo yote kutokea, hizi habari za kwenda ZIMBABWE kwa mara ya kwanza kabisa ulizisikia wapi? Yaani ungetuambia kwamba kwa mara ya kwanza kabisa hizi habari za ZIMBABWE ulizisikia wapi na ilikuwaje kuwaje?
Hizi habari bwana, unajua sisi bodaboda huwaga tunakaga kijiweni, na kama unavyojua stori za kijiweni ni stori tofauti tofauti. Utakuta stori pale za watu wa kike, mara stori za washikaji, mara stori, yani mambo ambayo yamekuwa yakitrend katika mitandao ya kijamii, tunachanganya changanya habari. Sasa hizi stori bwana za vidole, mimi kwa mara ya kwanza nilizisikia kijiweni, lakini kipikaja vizuri nikaja kuona mitandaoni, ndo nikaja kuamini kwamba hii issue ni sasa ni serious. Ndio.
Na kipi ambacho kikakufanya kwamba ujiridhishe kwamba kweli hiki kitu naweza nikakifanya mpaka wewe mwenyewe ukaamua kufanya maamuzi hayo magumu? Ni nini hasa kilichokufanya ujiridhishe uone kwamba na wewe pia unaweza ukajaribu kufanya hivyo?
Unajua hii issue ilivyokuwa ikivuma katika mitandao ya kijamii, zile hela ama zile gharama ambazo utapewa baada ya kuuza vidole vyako ni kubwa mno. Kwa mimi kama kijana lazima nishawishike. Je, hizi hela kweli wanatoa kweli ama ni uongo na hapa na pale? Ndio, kwa nikafanya uchunguzi wangu mimi pamoja na vijana wenzangu, tukagundua kwamba hili jambo ni kweli kabisa. Ndio.
Na maamuzi yalikujaje? Yani ni kwamba mlishawishiana tu kwamba bwana twendeni twendeni, au we mwenyewe tu ndio ukaamua tu kwamba bwana, kwa jinsi maisha yangu mimi mwenyewe binafsi yalivyo, bora nifanye hivi?
Unajua katika maamuzi, wewe ukifanya maamuzi na imani kabisa kutakuwa na mtu ambaye wa karibu yako anakusaidia mawazo. Kwa hiyo mimi kama kijana na mshikaji wangu Tukakaa kama sisi tukadiscuss, bwana tufanyaje jamani, issue ni kweli tufanyaje? Na sisi tunahitaji kutoboa, tunafanyaje fanyaje tutoboe? Na fursa ndo kama hii hapa ishakuja. Kwa hiyo tulikaa kama washikaji, kikundi cha watu wachache tu, tukajiorganize wenyewe, tukasema bwana tufanye maamuzi, tuende tukatafute hizi hela. Ndio.
Mlikuwa wangapi?
Tulikuwa watatu pamoja na mimi nikawa nne. Ndio.
Naam. Sasa baada ya kufanya maamuzi hayo, ilikuwaje? Yani mlifunga safari moja kwa moja au mlifanyaje fanyeje yani ili kwenda huko Zimbabwe yani?
Huwezi kufunga safari moja kwa moja kwa sababu hela kipindi hicho nilikuwa kidogo sina. Nilikuwa nimeteleka teteleka hapa na pale, si unajua. Kwa hiyo tukasema bwana tutumie wiki hii hapa tucheze michezo. Hii michezo ya kina mama nadhani unafahamu vizuri. Tucheze michezo ili mradi tupate hela ya haraka haraka, tusepeni, tuondokeni hapa Bongo tuende tuni Zimbabwe. Tukipata hata hela ikiwa chache, tutapitia boda, tutapitia njia ambazo sio rasmi kwa sababu hatuna passport, hatuna chochote. Si unajua? Kwa hiyo ikabidi iwe hivyo ili mradi twende. Ndio.
Naam. Na changamoto ambazo mmekutana nazo njiani labda zilikuwaje? Kulikuwa na changamoto yoyote kwenda huko Zimbabwe?
Changamoto ni nyingi kaka, kwa sababu tunasafiri njia ambayo sio alama, sio sahihi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, kwa ukizingatia kwamba migration wako makini sana kazi zao. Kwa hiyo pale kwenye boda pale kwenye kuvuka kutoka Tanzania kwenda huko lazima utumie akili nyingi na utumie fedha nyingi kuvuka.
Na wakati mnaenda Zimbabwe, labda huko Zimbabwe mlikuwa mna mtu ambaye mwenyeji, yani mnafahamiana naye au hakukuwa na mwenyeji ila tu mkaamua muende mtajua wenyewe huko huko mbele?
Kule mwenyeji kabisa kabisa wa Zimbabwe tulikuwa hatuna, ila katika wale watatu ambao tulikuwa nao mimi, kuna mmoja alishakuwaga chingo huko kipindi cha nyuma. Hivyo basi yule kidogo alikuwa anatupa mwongozo wa wapi tutafikia sehemu nzuri salama kwetu sisi na tuanzie wapi kwenye hiyo biashara.
Naam, ukisema tingo unamaanisha ni nini?
Nikisema tingo namaanisha taniboy, na taniboy namaanisha ni mtu ambaye anakaa pembeni ya dereva wa magari makubwa. Nazungumzia malori, magari haya ya transit, magari ambayo yanasafirisha vitu, bidhaa kutoka Tanzania kwenda Zimbabwe, kwenda Kongo, Malawi na sehemu kama hizo tofauti tofauti. Kwa hiyo taniboy ama tingo ndio anakaa kushoto kwa dereva. Yeye anamsaidia shughuli za hapa na pale, gari likikwama hivyo, ndio.
Naam. So yeye ndio mlivyofika sasa, yeye akiwa kama mtu ambaye anafahamu Zimbabwe, mlifikia sehemu gani kwanza Zimbabwe?
Zimbabwe pale tulifikia sehemu panaitwa Harare. Ni mji mkuu wa Zimbabwe. Tulifikia pale. Ndio.
Na process zilianzaje anzaje za kuanza kutafuta wateja sasa wa vidole?
Bwana, process ndo hapo tuligawana majukumu sasa. Hapo tuligawana majukumu kwa sababu tulikuwa wanne. Mimi na mshikaji wangu tulikuwa tumegawana majukumu mengine na wawili tulikuwa tumegawana majukumu mengine. Yaani mimi na mshikaji wangu ama mimi na rafiki yangu huyu huko, huyu ambaye ana uzoefu kidogo na kwenda Zimbabwe, tuligawana kwamba majukumu kwamba sisi tuhakikishe njia ya kurudi nyumbani, turudi nyumbani salama Tanzania Baada ya kupata pesa.
baada ya kupata pesa.
Yaani kusiwe na zile vikwazo na tusiweze kudhulumiwa na vitu kama hivyo. Lakini hao wawili tuliwagawa majukumu ya kwamba wahakikishe wapate mnunuzi wa hivyo vidole, na tufanye biashara kwa njia salama kabisa na tuweze kurudi nyumbani. Ndio.
Naam. Sasa je, mlipataje wanunuzi walipatikana? Na walipatikana vipi? Yaani ilikuwaje kuwaje hiyo process mpaka bwana wanunuzi hawa hapa?
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tuligawana majukumu. Hivyo basi hao wawili ndio walituletea mrejesho kwamba wanunuzi washapatikana sehemu kununua, sehemu nyingine wanapatikana. Kwa hiyo sisi ni kufunga safari na kwenda mpaka hiyo sehemu na kufanya biashara kwa njia salama kabisa.
Naam. So mlivyofunga safari kwenda kwa wanunuzi, mlivyofunga safari mpaka kwa wanunuzi wa bidhaa hiyo ya vidole, ilikuwaje kuwaje mlivyofika pale? Labda mlikuwa mnaenda kwa foleni mmoja mmoja au mlikuwa mnaingia wote kwa pamoja? Yani ilikuwaje kuwaje kwanza?
Yaani ni issue kama unaenda kwa dokta, huwezi kwenda mkupuo watu wengi, unaenda mmoja baada ya mmoja.
Na je, kulikuwa kuna madaktari ambao walikuwa wanasimamia hiyo shughuli au manesi? Yani kwa ujumla ningetuambia hata mazingira yalivyo, wanatumia nini, msumeno, panga, au nini hasa walichokuwa wanatumia kwa ajili ya kuchukua bidhaa zao?
Cha kwanza sio hospitali, cha kwanza kabisa cha Pili ni nyumba ya mtu, ni nyumba ambayo ina ukuta mrefu sana, ina geti. Kwa ukiingia mule ndani automatically wewe umeenda kufanya hiyo biashara kama msomo husika wa mule ndani. Kwa hiyo sisi tulipofika mule ndani tukafungiwa geti, jamani, mmeingia kwenye biashara.
Lugha gani hapo inatumika?
Hiyo ilikuwa ni usiku.
Lugha.
Lugha ilikuwa ni Kizimbabwe, ila tulikuwa wakiongea na Kiingereza kwa sababu unajua lugha ya Kiingereza ni lugha ya dunia. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kuwasiliana na watu tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti. Ndio.
Endelea kuhusiana na mazingira ya pale.
Mazingira hapa kama nilivyokuambia kwamba ni nyumba ya mtu kubwa. Nyumba ya mtu ambayo ipo katika geti, ipo katika ukuta mzito sana. Yaani hata ukichungulia hivi uweze kuona nje. Lakini ukiingia sasa mule ndani utakutana na watu ambao sio madaktari. Ni watu ambao wamevaa maxi, nadhani hizi za kama barakoa hizi wamevaa hapa, lakini ni za kutengeneza. Kwa hiyo huwezi kuona, utaona tu macho yake, lakini pua na mdomo huwezi kuona. Kwa hiyo itakupa wakati mgumu sana kujua huyu ni nani, kwa sababu unaona macho tu.
Ulikuwa hujui kama ni wazungu au ni watu weusi?
Unaona ni watu weusi kwa sababu ni rangi unaweza kuona hapa. Ni watu weusi, ila asipovua mask huwezi kujua huyu ni nani. Maana hata ukikutana naye njiani huwezi kujua kama ndio yule. Ndio. Kwa hiyo tulipofika pale unaingia mmoja mmoja. Na mimi nilikuwa ni mtu wa pili kuingia.
Zana ambazo anatumia labda ungewaelezea watu.
Zana wanatumia ni mkasi. Nadhani huyu ni mkasi kama wa kukatia mabati. Nadhani watakuwa wananielewa vizuri Tanzania wenzangu, kwa sababu huli ni mkasi ambao ni mkubwa kidogo. Ni mkasi ambao ni mkubwa kidogo kama wa katikati ya mabati. Ndio.
Sawa sawa. Na je, kulikuwa kuna issue labda ya kutumia zile ganzi au ilikuwa tu ni kuchomoana vidole tu bila ganzi?
Unajua ile ni issue ambayo madaktari wahusiki pale. Kwa hiyo ni issue ya kimya kimya. Yani unakatwa kidole chako pale, unaambiwa tulia pale, unapaka paka vidada tu vya asili, basi imeisha hapo. Ndio.
Na labda kwenye swala zima la issue ya wewe kwanza, kama wewe ulivyokuwa umeenda kule, ulikuwa una nia na mazumuni ya kukata vidole vingapi? Labda ungewaelezea watu wanaotazama sasa.
Mimi kama mimi nilikuwa na dhumuni la kukata kidole kimoja tu. Ila bwana, ushawishi wa watu wengi una nguvu, kwa sababu rafiki zangu wale ambao nimeenda nao kule watatu wote walikuwa wameplani kukata vidole vitatu vitatu, mingine vinne, mingine vitano, yani kila mtu na uhitaji wake wa fedha. Sasa nikaona da, peke yangu mimi ndio kidole kimoja itakuwa dharau, acha mimi nikate viwili. Ndio.
Na mpaka ukaamua kukata viwili, lakini hapo mimi naona nikitazama umesema kwamba uliamua ukate viwili baada ya kuona kwamba wenzie wote wamekata vidole vitatu vitatu mpaka vitano, lakini wewe naona hapa kuna vidole vitatu umevifunga. Je, hili swala la umekata viwili inakuwaje umefunga vidole vitatu kama inavyoonekana hapa?
Kwa maana hapa nimekata vidole viwili, nimekata cha mwisho kidogo kabisa hichi na cha katikati hichi ambacho nimekifunga cha katikati hapo, kikitoka cha mwisho hicho walikosea kukata. Katika ukataji wa kidole cha mwisho hichi wakakigusa na ile bahati mbaya, kwa hiyo kile kinaning'inia hivi. Kwa hapa nimekifanyia mafekeche, nimeshona, nimeshona ili mradi kiweze kukaa vizuri katika hali yake ile ile ya kawaida. Ndio.
Naam. Na ukizungumzia swala la maumivu, yalikuwaje maumivu kwanza?
Bwana, asikwambie mtu ndugu yangu, maumivu ni makali mno, na ukizingatia ni kwamba hakuna ganzi. Sasa hebu fikiria ni maumivu ya kiasi gani unapata. Na mfupa unakatwa hivi hivi, yaani ni maumivu ambayo ni hatari sana. Unajua wanakuambia kwamba hakuna hela rahisi. Kwa sababu tumekuja kwa lengo moja kule kutafuta hela, tukasema ah, poa bwana. Na mtu akikata lazima usikie. Mtu akikata huko nje lazima usikie, kwa sababu anapiga sana makelele. Ndio.
Sawa, pole sana, pole sana. Na vipi kuhusiana na baada ya ungetaja kwanza bei ya vidole labda watu wafahamu labda, na hapo wewe umepata kiasi gani?
Okay, sawa. Bei ya vidole nilikosea kukuambia mwanzoni kwamba ukiingia pale unajua menu fupi yani package ya price Ya vidole ambavyo vinahitajika pale, kwa sababu pale kuna vidole vikubwa vitatu ambavyo wanavihitaji: kidole gumba, kidole cha katikati na kidole cha mwisho. Unaelewa? Kwa kuna price tofauti tofauti pale na wameandika kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hichi kidole gumba labda niweke kwa lugha ya Kiswahili, hichi kidole gumba kina wanunua kwa takribani milioni 92 pesa za Kitanzania, ndio. Lakini hichi cha katikati ni milioni 73 na hichi kidole cha mwisho kabisa ambacho ni kidole kidogo ni milioni 42, ndio.
Naam, sasa wewe kwa vidole ambavyo umevikata cha katikati na kidogo, gharama yake ikoje?
Kama nilivyokuambia kwamba cha katikati ni milioni 73 na hichi huku ni milioni 42. Kwa hiyo chukua milioni 73 jumlisha milioni 42 ni kama milioni 115. Ndio.
Naam. Na je, hiyo fedha ulikuwa umepewa labda kwa njia gani? Labda amekutumia benki au amekupatia fedha yako pale pale tu baada ya zoezi kuisha, walikupatia pesa yako pale pale cash?
Hiyo ni hapo hapo na unalipa kwa dola. Unajua unalipa kwa international money. Unajua hawezi kulipa kwa hela ya Zimbabwe ama kwa hela ya Tanzania, hapana. Unalipa kwa hela ambayo inajulikana dunia nzima. Unalipa kwa dola. Ushaelewa? Kwa pale pale kuna tela, unachukua minyeng'ule yako ile kwa noti zako unasabia kwenye mashine. Prrrr, hizo hapo unajua fungo lako na kabisa kwenye mfuko wako mabahasha unasepa.
Labda ulijiuliza kwamba je, hizi fedha unazitumia kwa ajili ya hizi fedha yani unazopewa pale, umechukua fedha umeacha vidole, ulijiuliza kwamba hivi vidole vinatumika kwa ajili ya nini?
Mimi kiukweli sikutaka kujua kwa sababu hata wewe wenyewe haukutaka kujua mimi fedha ambazo nazichukua kutoka kwao naenda kuzifanyia nini. Kwa hiyo kila mtu adili na upande wake. Wao wameshachukua vidole, mimi nimeshachukua fedha. Fedha ambazo nachukua mimi, wao hawajui naenda kufanya kitu gani na mimi sijui vidole vyangu naenda kufanya kitu gani. Kwa hiyo tumebadilishana. Ndio.
Je, huku nyumbani kuna watu labda uliwaeleza kwamba wewe unaingia Zimbabwe kwa ajili ya huu mchongo au uliondoka tu kimya kimya?
Hapana, kwa kweli sikumwambia mtu yoyote kwa sababu hii ni issue ambayo ni riski. Uweza ukamwambia mtu akakwambia usiende sina nini, unajua. Kwa maamuzi mengine unatoa wewe mwenyewe na kampani yako na nafsi yako. Basi ndio.
Naam, baada ya kuchukua hizo fedha labda issue ya usalama, una mpunga mrefu kama hivyo milioni 100 na issue ya usalama ilikuwaje kwa ajili ya kurudi nyumbani?
Kwa mimi kwa sababu nilikuwa na kampani yangu sikofia sana. Kwa sababu mimi kampani yangu bwana naiamini. Kwa sikofia sana, mimi nilivyotoka tu pale nje nikamwambia bwana mimi naomba niwasubiri ndugu zangu, washikaji zangu. Akasema sawa, subiri hapa. Nikasubiri tukatoka wote pale na majeraha yetu, tukajua cha kufanya ni nini jamani hapa. Ni kuwa safe, ni kuwa salama. Tufike tulipokuwa tulipofikia na turudi Bongo salama kabisa salimini. Ndio.
Na je, labda kwa wengine ambao wamekata vidole vingi au kukutana na changamoto yoyote, labda kupoteza damu nyingi, kupoteza maisha na vitu vingine kama hivyo?
Kwa sisi tulivyoenda pale hakuna mtu aliyepoteza maisha, ila tu ni kwamba damu inapungukiwa. Kwa wale ambao wamekata vidole vinne, vitano, damu inapungukiwa kwa sababu damu inatoka kwa kasi. Unajua? Kwa damu inatoka kwa kasi sana. Kwa kupungukiwa damu, kuna mwanangu mmoja, mshikaji wetu mmoja alipungukiwa damu. Kwa hiyo inabidi tumpeleke hospitali, tufanye matibabu kidogo, ongezee damu pale, tupate na nafasi ya kurudi nyumbani, tukarudi zetu huku Bongo. Ndio.
Naam, na baada ya michakato yote hiyo, labda je, fedha, kuna watu wanasema kwamba zile fedha bwana ni za mazingaombwe. Bwana, kwamba ukijichanganya ukaenda ukapewa ile fedha, hakuna chochote cha maana ambacho unakuja kukifanya. Je, ungetuelezea kidogo kuhusiana na hilo?
Kuhusu hela kwamba zina mazingaombwe, naweza nikasema ni kweli kabisa. Ila mimi nilibahatika kitu kimoja tu, kwa sababu nilikuwa na kimuhimu cha kununua gari na nilipanga nirudi na wenzangu wakiwa kwenye gari yangu mimi. Kwa hiyo mimi bahati nzuri nikanunua gari pale pale. Tulivotoka tulivyokuwa plani ya kuja huku Bongo, nikaenda kununua Prado. Ndio.
Sasa umesema kwamba ulinunua Prado, na je, sasa hivi tunakuona uko na gari nyingine ndogo ya hapa, ilikuwaje kwaje hapa?
Ni kwamba nilipofika pa Bongo kurudumia Prado sio masia ndugu yangu. Kwa hiyo nikahisi kwamba ngoja niiuze hii ninunue gari nyingine ndogo ili mradi hela zingine niweze kujenga nyumba na vitu kama hivyo na biashara zingine tofauti tofauti. Ndio.
Na je, kwa upande wa wenzio sasa, Wenzio ambao walirudi na cash kuhusiana na hii mchongo wa kwamba fedha ni za mazingaombwe, nini kiliwatokea?
Ah, bwana, kiukweli mpaka hivi ninavyoongea na wewe sasa hivi wanakuja kunililia mimi shida. Ni kwamba fedha zao zimeweza kuisha.
Zimeishaje labda?
Yaani bata nyingi kaka. Yaani zile hela ninahisi kule zilikuwa zina mazingaombwe. Kwa sababu kila mtu ambaye nimerudi naye kutoka kule wote sasa hivi naongea na wewe hapa hali zao ni mbaya.
Mpaka waliokata vidole vitano na kuendelea.
Ndio maana kwa hivi hali zao ni mbaya sana. Yaani hela hawana. Yaani wamebaki na majeraha lakini hela hawana.
Kwa hiyo wamebaki na majeraha, hela hakuna.
Ndio, ndio.
Kwa huu msemo wa watu wanasema kwamba ni kama za mazingaombwe za mchongo namna gani vipi, inawezekana ikawa ni kweli.
Hiyo kwa upande wangu naona kabisa ni kweli kwa 100%. Ndio.
Sawa sawa. Na kwa hiyo sasa hivi mpaka sasa hivi baada ya kupata hizo fedha zako, hebu ungewaambia watu umezifanyia nini labda wewe?
Mimi kwa sasa hivi bwana nimenunua kiwanja. Nimenunua kiwanja, nimenunua viwanja viwili na gari hii hapa ndogo na nyingine ninayo pale nimepaki, nimefungua biashara zangu mbili tatu tu. Ndio.
Na je, kwa hii issue ya vidole na vitu vingine kama hivyo unavyohisi wewe na wewe je, usingenunua gari usingekuwa katika hii hali, na wewe pia sasa hivi ungekuwa huna kitu kama watu wanavyosema kwamba ile fedha haikai?
Ai bwana, ni kweli kaka. Yaani nisingenunua gari ningekuwa na hali mbaya sana. Kwa ni kama Mungu tu kanionyesha kwamba nunua gari basi. Ndio, ndio.
Naam, je, ushauri wako kwa vijana wengine, kwa sababu hizi habari sasa hivi zimekuwa zikitrend sana mitandaoni, ushauri wako kwa vijana ambao na wenyewe pia wana mpango huo au wanapiga sana stori hizo, labda ushauri wako ni upi?
Ushauri wangu ni kwamba waendelee kupiga stori, ila wasifikie maamuzi kama nilivyofanya mimi na ndugu zangu na washikaji zangu. Wasije wakaenda Zimbabwe na wasije wakafanya biashara kama hii ambayo mimi nimeifanya. Itakuja kuwagharimu sana maishani mwao na watakuja jutia sana kitu ambacho wamekifanya. Ndio.
Sawa sawa. Na labda wewe unajutia ulichokifanya?
Mimi kwa upande mwingine najutia, ila ndio hivyo, ndio ishatokea, sina budi. Ndio, ila najutia.
Naam, mtazamaji wa Drama TZ na East Vines bwana, kwa ajili ya kupata update nyingine kibao na matukio mengi ya kushangaza kama haya, hakikisha tu unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, weka maoni yako na pia vile vile hakikisha una like, una share.